Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hii hapa ni DW24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Jeshi la Ethiopia limeshambulia upya kutoka angani mji mkuu wa jimbo la Tigray linalokabiliwa na vita, ikiwa ni mara nne kutekelezwa mashambulizi hayo ndani ya wiki hii. Msemaji wa serikali Berini Sayum amesema kwamba shambulizi hilo la angani limelenga kituo cha mafunzo kinachotumika na wapiganaji wa Tigray. Amesema kuwa kituo hicho kimekuwa kikitumika kama kitovu cha shughuli za kundi hilo la wapiganaji. Serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed imekuwa ikipigana na kundi hilo la TPLF Tigray kwa muda wa mwaka mmoja sasa, japo kundi hilo halijakuwa likitekeleza mashambulizi makali tangu mwezi Juni serikali ilipotwaa sehemu kubwa za kaskazini mwa Ethiopia. Idadi kubwa ya wanajeshi wa serikali wameondoka sehemu hiyo. Jeshi la anga la Ethiopia lilianza mashambulio kutoka angani siku ya Jumatatu kwa kulenga mji wa Mekele, mji mkuu wa jimbo la Tigray. Umoja wa Mataifa umesema kwamba shambulizi hilo liliua watoto watatu na kujeruhi watu kadhaa na kutoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano hayo. Na kwenye habari nyingine, rais wa Somalia na waziri mkuu wake wamesema wamekubaliana kuharakisha maandalizi ya uchaguzi mkuu ambao umecheleweshwa kwa muda mrefu. Tangazo lao linamaliza mvutano ambao umetishia kuingiza nchi hiyo ya pembe ya Afrika katika mgogoro mpya. Viongozi hao wawili walikosa kukubaliana kuhusu uteuzi wa viongozi wa usalama na kutishia kuvuruga mafanikio ambayo yamepatikana katika kupambana na kundi la wapiganaji. Katika taarifa ya pamoja, Rais Mohamed Abdullahi na Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble wamesema kwamba wamekubaliana kuongeza kasi ya maandalizi ya uchaguzi na kutaka serikali za mitaa kuanza maandalizi ya uchaguzi wa mabunge ya chini katika wiki chache zijazo. Mzozo kati ya viongozi hao wawili ulijitokeza hadharani mwezi Septemba pale Roble alipomfuta kazi mkuu wa ujasusi wa Somalia kuhusiana na namna alivyosimamia uchunguzi kuhusu kutoweka kwa afisa mmoja wa ujasusi. Rais Farmajo alipuuza hatua ya waziri mkuu na kumteua afisa wa ujasusi aliyekuwa amefutwa kazi kama mshauri wake mkuu wa usalama na kutangaza kuondoa mamlaka ya Roble hadi uchaguzi mkuu utakapokamilika. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, ama unaweza kutembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com.